Kila mwanadamu yoyote aliye na simu hizi simu ambazo tulizonazo hizi, kama una simu yoyote ukiweka shilingi hata 50,000 ndani ya simu, uende kwa wakala. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie kwamba kuna hela yangu humu shilingi 50,000, nitolee hela yangu hii niweke mfukoni. Lazima atakwambia kwamba naomba namba ya siri. Lakini sasa usiposema namba ya siri, ile fedha itatoka au haitatoka? Itatoka au haitoki? Haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbinguni pia usipotubu dhambi utaenda mbinguni, hutaenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo mbinguni na penyewe mpaka utubu dhambi. Kama unavyotoa hela yako kwenye simu kwamba namba ya siri ndiyo hii, mbinguni utubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuona mtu aliye na fedha benkini halafu akaenda ya kwamba hata vyeti hana kwamba nimeijia fedha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama yani uwe na kielelezo cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba unaenda hivi hivi. Wewe unawezaje kwenda kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu aliye mkweli? Mungu ni wa kweli, ni Mungu mtakatifu, hataki dhambi. Wewe unatenda dhambi, unasema kwamba unaenda mbinguni. Mbingu ni ya kwako, ni ya Mungu. Kumbuka ya kwamba hujajiweka hapa duniani, Mungu mwenyewe ndiye alikuweka. Halafu ameweka utaratibu ya kwamba kunifikia mimi mpaka utubu dhambi. Hataki uchafu, wewe unataka uchafu, halafu na mbinguni unaenda mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni ya Mungu mtakatifu, na Mungu ni mkuu, ni Mungu ambaye ajuaye moyo mwanadamu. Yoyote unayatenda, unayatenda kwa sababu ya uzima ulio nao, lakini uzima ulio nao ukiuchezea ni wewe utaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutubu ni sasa. Injili inahubiriwa kona zote, lakini Mtimbira hii imepata neema ya kuhubiriwa injili na injili. Lakini usipotubu dhambi, nakwambia kwamba jehanamu ipo, mbingu ipo. Usipotubu leo, hakikisha ya kwamba tengeneza maisha yako ya kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa kwanza kuendelea inaongelea habari za mapigo watakaobaki. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mapigo 7 watakaobaki, ya kwamba watu watakaponyakuliwa na Yesu, litakuja pigo moja ambalo ni la majipu. Bwana Yesu asifiwe. Yale majipu yatakuja kwa mwanadamu yoyote ambaye anaishi hapa duniani, yatamuingia majipu yale, halafu yana maumivu makali mwili mzima, yani yanamtesa. Yale yote ni mateso kwa yoyote atakayebaki. Usipomwamini Yesu, yatakupata yale mapigo ambayo kwamba yani mwili mzima utajaa majipu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usipotubu dhambi leo, unasubiria nini? Leo hii ya kwamba unapewa shilingi 10,000, unamkubali yule kijana, lakini unamkubali kwa shilingi 10,000. Ile 10,000 itakugharimu kwanza, utaugua ukimwi, na ule ukimwi bado, lakini kwanza utatupa jehanamu kwa shilingi 10,000. Unanunua jehanamu, unanunua ukimwi, unapewa ukimwi kwa sababu ya shilingi 10,000. Hivi wewe unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unawaona wahubiri wanahubiri ni kama kwamba unawasikia huwasikii. Lakini mimi nikwambia kwamba jehanamu ipo, madhara yapo. Leo hii tunayaona watu wa huku wanaona ajali za gari, lakini sisi tunaona yani ajali za mamba, ajali za kudumbukia watu ziwani na ajali pia za magari. Wewe unavyoishi unategemea nini unapowasika hata wenzako? Hata kujiuliza kwamba mimi nijitengeneze moyo wangu, wewe huna habari hiyo. Lakini Kwamba tengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani leo pigo la pili, maji yatakuwa kama damu, yatakuwa mazito kama damu.
Wa sura 16 kuendelea, mstari wa kwanza kuendelea, utayakuta hayo.
Ndio.
Ya kwamba maji yatakuwa kama damu na menyewe zile samaki zote zitakufa. We uliotegemea kwamba nitapata samaki, siku hizo hutazipata, kwa sababu yametiwa maji yale kama damu, na menyewe ni maji ambayo ni machungu. Mwanadamu kuishi kwake anasaidiwa pia na maji. Wewe acha kunywa maji kuanzia leo hadi wiki nzima, halafu maji ya kupikia yakose, utaishi?
Hawezi kuishi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani maji unakotembea kote hayapo. Hayapo maji. Halafu utegemee kwamba unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yale maji yatakuwa kama damu. Halafu chakula nacho kitaisha, kwa sababu jua na lenyewe litateremshwa, litawaka sana. Haya yote kijani kichote, miti zote zitakauka. Halafu chakula ulichokipanda kitanyauka, na haya maji yote yatakauka. Halafu nyumba ambayo unayoingia sasa hutaingia tena. Weka tu ndani ya nyumbani mwako, kwa sababu naisikia hii sauti. Maadamu ya kwamba sisi tunaihubiri Injili, hatutadaiwa kwa sababu umeisikia hii Injili. Bwana Yesu asifiwe. Weka tu ndani ya nyumbani mwako, unaisikia hii sauti, lakini kuja hapa.
Ninakwambia, Biblia inasema kwamba watazitupa katika njia kuu na dhahabu zao hazitawasaidia, kwa sababu ile ziki inawatesa, ile ziki ya Bwana, yeye ameshuka na ghadhabu zake, lakini zile fedha hazitakusaidia wakati ule. Haleluya! Kama huna Yesu, majumba ulionayo sasa, majumba ulionayo sasa, ni kweli tunayaona kwamba una nyumba, una gari, una fedha, lakini hayawezi kukuokoa katika maisha yako ya jehanamu, kwa sababu hapa tunaishi kwa muda mfupi, na kufa kwake hawezi kwamba leo nife au leo niishi, ni Mungu peke yake. Baya zaidi kwamba hatujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele, kwa sababu leo naomba muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi leo. Dhambi si kwamba yani iwe kwamba umeua, iwe kwamba umeshaiba. Wewe tubu dhambi. Dhambi yoyote Bwana anasamehe. Umepata faida gani? Lakini ipo siku inakuja, wapo ambao waliokuwa wachawi washakatoka, wapo ambao walikuwa majasiri, washujaa washakatoka. Na wewe sasa ni zamu yako ya kutengeneza maisha yako ili kusudi ufe katika Bwana. Biblia inasema heri wafao katika Bwana, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea unakutana na nini? Lakini Mungu anajua kwamba unachokutana nacho. Leo unajua kwamba wewe utafikisha kesho, lakini wewe unategemea kwamba napanga hivi, najenga nyumba, lakini Mungu anajua kikomo chako. Mungu ameweka kikomo cha mwanadamu, hayupo ambaye awezaye kukivuka. Hata kama ulikuwa na fedha kiasi gani, Mungu akikutaka unaondoka. Maana hapa duniani ujue kwamba unaishi kwa muda mfupi. Leo hii unatembea, unaona unakutana mabinti, unaona kwamba huyu ananifaa, bado tena ingiza ndani, halafu bado tena tembea mwingine, unakutana naye, huyu ananifaa, unaendelea machakani, unakutana naye mwingine. Hivi wewe, halafu nikikuuliza kwamba hivi mbingu unaingia, nasema kwamba ninaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo una binti huyu, wewe una Susana, mara una Maria, mara una Reti. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe hii mbingu unategemea kwamba ni ya shemeji yako? Wewe unaenda na mke wa mtu, halafu wewe mwenyewe ni mchungu kwa mke wako, halafu unaenda naye, halafu unasema kwamba mbingu unaingia. Unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona mimi nimetoka Mwanza sasa hivi, nimekuja na mke wangu, niko naye hapa ili kusudi usije ukanichanganya, kwa sababu umeshazoea kwenda na wanaume wa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumikie Bwana kama Bwana, si kwamba eti unaenda kwamba mimi kwa sababu leo hii nimemwona huyu ametoka sehemu fulani, huyu ndio wa kwangu, nimeomba hata kwamba ka soda soda, hizi soda soda hutazipata. Bwana Yesu asifiwe.
Jichanganye.
Wewe yani muamini Yesu,
Ndiyo,
utubu dhambi, Mungu atakusamehe.
ni kweli.
Bwana nitakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ni ya muda mfupi sana.
Amen.
Maisha yako ni ya muda mfupi sana.
Amina.
Unapoenda kwenye msiba za watu wengine, jitafakari wewe, hivi ningekuwa kama mimi. Ajali nyingi zinatokea, lakini wewe unaona kwamba ni vyema hata kutubu dhambi tu, hapana.
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utakapotupa jehanamu, kuna moto ambao unaunguza, halafu kuna funza zinakutesa, halafu kabla hujaenda jehanamu, Bwana Yesu asifiwe, bado umebaki mahali hapa, jua itakutesa, maana hakuna msaada, hakuna msaada, halafu hakuna chakula.
Amen.
Kile chakula ulichokuwa kitumia hakitakuwepo, wala maji uliyokuwa yatumia hayatakuwepo, kwa sababu na zile samaki unazozitumia hazitakuwepo, wala utaona ng'ombe, wala utaona mbuzi. Lakini tunaposema mahali hapa, wewe soma tu Biblia itakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muamini kweli kweli Bwana Yesu, ili kusudi uachane na hali ya dhambi, ili kusudi uachane na hali ya kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wanadamu wanatembea, wanajiona kwamba nimefaa, wanajiona kwamba mimi niko mzuri sana, wanajiona ya kwamba mimi sasa nimependeza. Ile siku mafuta hutayapata, mavazi hutayapata, kwa sababu hakuna auzaye wala hakuna anunuaye, kwa sababu kila mtu ni kilio, kilio na kusaga meno. Unasikia mtaa wa Madimbira juu, unasikia mtaa wa Madimbira chini, wanalia na kusaga meno, kila mtu anaenda kivyake, hata yule uliokuwa unampenda analia kivyake, kila mtu anapita njia yake, kila mtu anapita njia yake. Wewe uliokuwa unajirembua rembua, mara unatembea unabadilisha badilisha kutembea kwako ili kusudi wakupende wanadamu. Siku hiyo hakuna kupendwa, ile siku hakuna kupendwa. Haleluya!
Amen. Sema tupone.
Piga makofi na vigelegele.
Asante.
Kupendeza kwako ni sasa hivi. Wakristo au watu waliomwamini Yesu wako duniani. Watu wanaenda hadi wanajikoboa, mwili unabadilika unakuwa mweupe. Watu wanajidunga masindano, wananenepa, wanaanza kutembea ni kama kwamba eti wameiona sasa dunia ni ya kwao, lakini ila siku watakonda, watatamani kula watoto, chakula hakipo, watatamani kula mchanga, chakula hakipo. Watu wameshaharibikiana, wameshakuwa weupe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaitamani hiyo siku ikufikie, unaipenda hiyo siku ikufikie. Eti naomba lift, na yule anayekupa lift anaendesha pikipiki, mara anafika anashika breki ghafla, unampiga tu. Bwana Yesu asifiwe. Yanaanza kubadilika mawazo, yanaanza kubadilika mawazo. Ndivyo mnavyopenda sasa. Hiyo siku haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliokuwa wanategemea ziwani kuwa wanatega au sasa hivi kwenye mito ya huku hayatakuwepo, kwa sababu samaki zitakufa. Na wale wanaoshonea sasa hivi mavazi wanawake hazitakuwepo, kwa sababu wewe sasa hivi unashona gauni, hakuna acha ibada, unaacha kumamcha Bwana, unaenda kupandikiza mipunga, unamsahau anayekuwezesha kupanda hizo mipunga, yale maji unayoyatumia. Haleluya! Ipo siku hutaviona hivyo. Hebu muamini Yesu, muamini Yesu sasa, muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umtumikie.
Umwamini Yesu, acha mabaya, acha kutenda dhambi, acha kutenda uovu. Uzima upo kwa Bwana peke yake, na baraka zako ziko kwa Mungu. Mafanikio yako yote yako kwa Bwana. Mwanadamu anakuwazia mabaya, lakini mwanadamu Mungu anakutendea yaliyo mema.
Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendesha gari yako, si kwamba umefika, gari yenyewe unaiacha tu, lakini roho yako ndio itakayoenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unataka kuniambia kwamba hujawahi kuona ya kwamba umepata shida, kwamba kuna kitu kinakukimbiza, hata kama kwamba umechubuka kwenye miguu zako, hutajali kidonda, unajali roho yako inakimbia. Maadamu ya kwamba hata kama kwamba wale wawindaji, kama pongo umeinasa kwenye mtego yako, yani kama kwamba imenasa, italazimika mguu hata uvunjike, ila roho yake aiokoe. Yani mguu unavunjika, lakini inalazimisha kufanyaje? Ikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nakwambia kwamba hebu muamini Yesu uiokoe roho yako. Pumzi yako unayopumua sasa, si kwamba eti inaishia tu kwamba utakapokufa imeishia hapo. Hapana, si kwamba mimi nilikuwa mzee sasa wanaookoka ni wale wazee, ni wale vijana. Hapana, wote. Kuna mwingine anasema kwamba mimi kuokoka, hata hivyo watoto wangu wote wamo humo kanisani na sali nao, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, hivi wewe uache kula chakula mwanao ale, ni nani atakayeshiba? Anayekula. Wewe usiyekula. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu niambie kwamba mtoto wangu yumo kanisani anasali, hata kama Yesu anajia kanisa, ni nani atakayenyakuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajifariji sana, wanasema kwamba hata hivyo familia yangu inasali, mimi bado napilika. Hizo pilika hazitaisha. Hayupo mwanadamu aziwezaye kuzimaliza hizo pilika. Hakuna mwanadamu yoyote, hata yule ambaye ana ndege bado anatafuta fedha, hata yule ambaye ana mameli bado anatafuta fedha, hata yule ambaye ana mashamba hekari 100 bado anaongezea vingine. Yule ambaye ana baskeli anataka achukue pikipiki, yule ambaye ana pikipiki anataka achukue gari.
Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumaliza. Dunia hii ni mapito. Dunia hii inapita. Neno la Mungu halitapita kamwe. Jiulize wewe maisha yako, mwisho wako kuna nini kule mbele yako? Lakini tunakwambia usalama wa Mungu kwamba umwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Halafu wewe unasema kwamba nitaokoka tu au nitakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikushauri mwana wa Mungu kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nije nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema ya kwamba dunia, mbona Yesu anasema anakuja, lakini mbona sasa hatumuoni? Wewe unataka aje sasa hivi? Na hiyo dhambi yako utaenda wapi? Si afadhali achelewe mpaka kesho, kesho kutwa, ili kusudi utubu dhambi umtumikie Mungu. Angekukuta sasa hivi hiyo dhambi yako ungeitubu leo. Angekuja jana. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Hiyo hela itakusaidia, hiyo gari itakusaidia. Leo hii nakwambia ya kwamba tubu dhambi. Halafu nafika kwamba yaani, hebu nisuke msuko kama huyu hapa. Tena kama huyu hapa. Halafu nasuka. Mwingine anasema kama sketi hii hapa. Unakomesha huko. Halafu unafanya mpasuo. Unaanza kutembea. Unaanza kutembea. Ile tembea yako. Nakwambia kwamba Yesu yu karibu kuja. Yesu yu karibu kuja. Hebu muamini Yesu, utubu dhambi zako ili kusudi Yesu aje kunyakue. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Nimetoka Mwanza. Tunamaliza mkutano Jumapili. Tunaenda Mwanza. Ila nakwambia tubu dhambi leo, tukutane mbinguni. Haleluya. Huyu ni Yesu. Asingekuwa Yesu kutuokoa, tusingeonana mahali hapa. Hivi jiulize, ni kitu gani mpaka tufike mahali hapa? Kwa sababu ya wewe tuweze kutukwambia habari njema, habari ya wokovu, habari ya kumcha Bwana, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kusudi uache na dhambi. Wewe leo hii Biblia inasema kwamba ole wao wawapao wengine vileo, ole wao. Lakini leo hii unapika pombe, unaanza kuwapa wengine vileo, unaanza kuwapikia mapombe hadi unaangalia uchi wao ili kusudi aibu yao unawaona, lakini ipo siku na wewe aibu itakupata. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani ni mzaha? Yesu hajaja kufia ulimwengu hivi hivi. Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba fundi mitambo kimbia kwa haraka haraka mahali hapa. Haleluya. Mwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi. Kimbia mahali hapa fundi mitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuomba ya kwamba mwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Umwamini Yesu, utubu dhambi yako. Acha kutenda dhambi. Acha kutenda dhambi. Dhambi ipo kwa muda mfupi. Ni nani aliyocheka sasa hivi akaendelea kucheka mpaka kutwa nzima? Haleluya. Ni nani aliyekula chakula cha yani wali akaendelea kula wali mpaka jioni? Bakuli hili ni nani? Leo hii unamtamani mwanamke wa mtu, unatenda naye dhambi, utaendelea kutenda naye dhambi wewe mpaka siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwamba utatenda dhambi sasa hivi, halafu utatoka hapo tena utaenda kutenda dhambi. Dhambi, mwisho wa dhambi nini? Ni mauti. Halafu havina faida. Faida yake unacheka sasa hivi, nimemwongokea leo, leo nimemchonganisha fulani, lakini ipo siku watakapokuchonganisha na wewe utajuta. Bwana Yesu asifiwe. Watakapokuchonganisha utafanyaje? Ipo siku ya kwamba siku ya kutupa jehanamu utaenda mzima mzima. Halafu mbinguni hakuna cha mzee, mbinguni hakuna cha kijana, mbinguni hakuna cha mkekulu, mbinguni ni level moja. Njoo kama ulivyo, njoo umwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa. Hebu tusimame sasa, wana wa Mungu. Naomba fundi mitambo tayari, hebu seti huo wimbo na tusimame watu wa Mungu, maana muda tayari. Lakini jipeleze ndani ya moyo mwako, jiulize ya kwamba wewe sasa maisha yako je, yako katika Bwana? Kama hujamcha Bwana, sogea mahali hapa huku wimbo ukiimba, achilia wimbo. Tusogeni mbele,
Wote tusogee
sogea mbele watu wote. Wewe ulioko kwenye tafari, wewe ulioko njiani, tunakukaribisha.
wote, tusogee mbele wote,
Karibu mwana wa Mungu, mwamini Yesu.
wote
Kumcha Bwana ni sasa, usisubiri kesho. Lango li wazi. Nashangaa bado unasimama njiani. Amen. Watu wote tusonge mlioko kwenye miti kule, Bwana ameshawaona.
Yesu ndiye anaishi, anaujua maisha yetu. Tusogee, tusiogope, tusogeni, tusogeni tu. Tusogeni tu. Wewe sogea tu. Sogea, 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 sogea. Sogeni. Mbona kuna nafasi hapa? Mbona kuna nafasi nyingi hapa?
Kimbia maji mcheza mbele. Sogeza watu kule.
Mbona kuna nafasi hapa?
Watu sije mnatangulia mnaacha watu. Leta watu kule, wasogeze watu.
Sogeni tu.
Mwambie tu kwamba mchungaji atuombee.
Hapa. Watu wote tuje mbele. Njooni tupokee baraka zetu. Majina yetu yanakiliwa katika ufalme wa mbinguni na kwenye vitabu vya mbinguni. Ya nini tung'ang'anie dhambi? Watu wanapenda wapendwe na Mungu nyakati hizi za mwisho.
Haleluya.
Amen, amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tufumbe macho wana wa Mungu sasa, ili kusudi tupate kumwomba Bwana. Basi niombe. Baba yetu na Baba yetu Bwana, tunakushukuru kwa wakati huu tena. Umekuwa nasi mwanzo wa ibada hadi muda huu kwa neno lako. Umetuwezesha Bwana majeshi kulisikiza neno lako. Baba, pokea sifa na utukufu, ni mfalme. Tunajikabidhi mkononi mwako kwa wanao sasa wakati huu wanapoenda kukupokea Bwana. Naomba neema kwa Mungu tamalaki mahali hapa Bwana. Ni kupitia damu yako Yesu hai tunaomba na kushukuru. Amen.
Kama amefariki. Kipindupindu kikapita nyuma, wakati mimi niko mbele, kikapita kipindupindu kikali sana, kikawalamba watu, kikamlamba na Mariamu. Aliugua siku moja tu, haisha tapika, haisha tapika, peleka kwenye kazahanati kamoja kalikuwa kama sisi hamna, ugonjwa ukapanda kafa. Niliporudi akaniambia Mariamu amefariki bwana, kipindupindu kimepita wiki iliyopita. Nilisikitika sana. Ngoja nikwambie mtu wa Mtimbira, hakuna mtu atakayemuona Yesu wala Mungu pasipo kuokoka duniani. Haiwezekani. Hicho nakatalia kabisa. Abudu na kwenye dini yako, fanya dhambi sana, lakini ujue kabisa kwamba jehanamu hutaikwepa kama hujaokoka. Kuokoka ni kutengana na dhambi ya kila aina na kumtegemea Yesu tu na kuishi maisha ya haki na kumtumikia kama tunavyomtumikia hapa. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni mlokole unasali na dhambi, bado unajidanganya. Utamuona Mungu wala ufalme wa Mungu hutauona kabisa. Lazima ujikane. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata ajikane. Lazima ujikane, ukatae hata mwili wako kwamba sikutaki, mimi naenda kwa Yesu. Maana Biblia inasema adui mkuu wa kwanza ni mwili, akili ni mwili, ndizo zinazokudanganya kwamba utaokoka tu. Wewe Mariamu kifo hicho hakukijua, angejua angetubu siku ile alipokuwa ananicheka. Na wewe uko hapa, kama hujaokoka, hawa watumishi wa Mungu wananawa damu yako, hawatadaiwa hata kama utaenda jehanamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi niwalete wagonjwa. Wewe unajisikia matatizo katika mwili wako, njoo mbele, watumishi wa Mungu bado wapo wa kuombea. Njoo mbele,
mbele kama una matatizo, magonjwa, wengine matumbo wanatamani wazae, matumbo yamefungwa. Hizo ni nguvu za kuzimu. Mungu amemuumba kila mtu ana mayai ya kuzaa, ana mayai ya kuzaa lazima, lakini kwa njia huwa vinafunga watu na hivyo vinateguliwa kwa jina la Yesu Kristo, vinaondoka. Pita mbele wa kuombea watumishi wa Mungu, njoo mbele. Na kama basi unaogopa, basi una maswali, njoo jioni, watumishi wa Mungu wapo. Yule mama Winnie bado yupo, njoo uulize swali lako, watakujibu watumishi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Matatizo uliyo nayo kweli unaweza ukaficha, lakini ukiyaleta mbele za watumishi wa Mungu yanatatuliwa, yanatatuliwa. Mimi hapa watu wengi matatizo yao yametatuliwa, tena magumu makubwa yameisha. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Amina. Basi kwa wakati huu nimlete mchungaji kutoka Nyangali pale Malinyi amshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu, alafu tumlete MC aendelee kidogo. Karibu mchungaji, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu.
Amina.
Ninajua Kristo unatupenda, unawapenda watu wa Mtimbira, na ndio maana tuko mahali hapa, mfalme wa amani. Hivyo Kristo mfalme mwenye nguvu, ninakualika kwa kila mmoja tunapoaisha Bwana kipindi hiki, hatuairishi baraka zako. Naomba baraka zako zikambatane na kila mmoja, nguvu yako ambayo ni neno la Mungu ikaendelee ndani ya kila mmoja aliyeweza kusikia Jehova katika jioni ya leo. Naomba neema yako kupitia neno la leo ikaleta mabadiliko, maana ni nguvu itakayoenda kuharibu na kufungua vifungo vya kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Mwanaume Yesu ukapenya ndani ya moyo wa kila mmoja. Mwanaume Yesu ukanena naye, ukazungumza naye, ukamwokoe na kila roho iliyomkamata mikono ya adui shetani. Kwa jina la Yesu wakaitika kwako, wakaona baraka yako, maana wewe ni baraka, maana wewe ni furaha yetu, maana wewe ni amani yetu, maana wewe ni upendo wetu. Kwa kila mmoja Bwana akashuhudie baada ya kuamini kwake, Mungu usimpungukie, ukawa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nikikuamini Bwana utaendelea naye na kumtia nguvu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Haleluya! Piga Yesu makofi mengi. Yes. Tangazo, saa 2 kamili tuna mafundisho kwa njia ya sinema hapa, usikose. Kuna mafundisho mazuri sana, yaani ni kualike. Kuna vitu vingi tunajifunza.